Agasti 14, 2018, uongozi wa WCB, Diamond Platnumz akiongozana na Mkubwa Fella pamoja na Salam moja kwa moja kwenye ofisi za BASATA kusikiliza kesi ambayo inawakabili kuhusiana na Rich Mavoko kuondoka WCB na kusema ananyonywa. Baada ya Diamond Platnumz, Mkubwa Fella pamoja na Salam kufanya maongezi kwa kina kabisa na BASATA, wamesema inabidi siku ipangwe tena ambayo itawakutanisha WCB pamoja na Rich Mavoko. Last week tuliona Rich Mavoko akienda peke yake BASATA. Alienda BASATA kujisajili kama msanii wa kujitegemea baada ya kutoka WCB na kupeleka malalamiko kwamba alikuwa ananyonywa WCB. Na siku ya jana Diamond Platnumz pamoja na timu yake yote Wasafi walienda BASATA kufanya mkutano. Hivyo basi mkutano unaofuata utawakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Rich Mavoko ili waweze kujadili na kutatua na baadaye kila mtu apate haki yake kutokana na mkataba ambao unasema kati ya Rich Mavoko na WCB. Mimi ni Hansi David HD. Unahisi ni kweli Rich Mavoko alikuwa ananyonywa kutoka WCB? Mimi na we hayo hatujui, inabidi tusubiri na tuone mwafaka wao ni upi. Utatupia hapo chini comment, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari na stori za kila siku.